Hatimaye serikali ya Tanzania yaruhusu uvutaji bangi,utumiaji madawa ya kulevya, ulawiti, uuaji na ujambazi pia na uhalifu wote. Sasa hivi Tanzania ruksa kabisa, ruksa kabisa. Serikali imeruhusu, serikali imeruhusu. Kwa hiyo kutuzuia kuabudu ni sawa mmeruhusu turudi tena tukavute bangi, tukafanye uhalifu tuliokuwa tunaufanya, uzinzi wa kila namna, mimba za hapa na pale, uharibifu, yani kutuzuia kuabudu. Kikosi kazi ni mkusanyiko wa watu walioshindikana. Kuna mtu tu kawatuliza, wakaanza kushikika. Sasa mnapozuia wasiabudu, basi mmeruhusu waliokuwa kivuta bangi waendelee na bangi zao, waliokuwa majambazi waendelee na ujambazi wao, waliokuwa wagomvi waendelee na ugomvi wao, waliokuwa walevi waendelee na ulevi wao. Ndio maana ninasema kwamba serikali, hatimaye serikali ya Tanzania yaruhusu uvutaji wa bangi,utumiaji wa madawa ya kulevya, ubakaji, ulawiti na kadhalika. Kwa hiyo kutuzuia kuabudu, mmeruhusu bangi, mmeruhusu madawa ya kulevya. Mimi ni wasii tu, ni wasii tu, ni wasii tu. Kitendo cha kuzuia kuabudu nafikiri ni kitendo ambacho mkisha kitekeleza mtajuta sana, mtajuta sana. Tunajua wengi masuala ya imani hamjui, lakini sisi tumesaidika. Mfano tu mimi nilikuwa nusura niue mke, niue mke. Kuna kipindi kwa nikitembeza fimbo mpaka ni mjamzito, basi zile fimbo napiga mpaka kwenye ujauzito, mpaka leo alishajifungua, lakini kwenye tumbo kuna alama. Kwa hiyo tulikuwa tumevurugwa kiasi kwamba tulikuwa na sifa za wauaji. Sasa ibada tu na huyu mtu kaamua kututuliza na kutufunza na kujishusha, wakati nyie mko maofisini kule mnazunguka mnapiga tu ni vimiminika, supu nzito mezani pale, afu hamjui kinachoendelea mtaani. Sasa kuna mtu kaamua kuingia mtaani kutafuta matatizo, kujaribu kuzuia matatizo, katusaidia. Sasa nyie mnataka mufunge kuabudu. Anafikiri litakuwa sio jambo la busara sana. Kwa hiyo tafadhali sana, tafadhali sana, nchi yetu hii, nchi ni ya Mungu. Hatutaki madawa ya kulevya yaendelee, hatutaki ujambazi uendelee, hatutaki uharibifu wa kila namna uendelee. Tafadhali sana, tafadhali sana. Ombi langu kwa Mheshimiwa Rais au wasimamizi wa sheria mbalimbali, ifikie mahali msikubali kuambiwa, msikubali kusimuliwa. Wakati mwingine haribu siku, kwa mfano siku za ibada, haribu siku za ibada ndo huwa wanapatikana watu wote hapa Kikosi Kazi. Haribu hata siku moja, uhudhurie ibada. Hudhuria ibada uje ujionee maajabu ya waliokuwa wavuta bangi, walevi, wakorofi, wengine wana alama kama ushahidi. Uje tu ujishushe tu, ushinde ibadani, angalau uone tu, uone, usikubali kusimuliwa, uone tu kwamba hivi wakufungiwaga ni hawa au ni watu gani. Ombi langu tu ni kwamba chukua nafasi hata siku moja uje uhudhurie kwenye ibada zetu, ujionee. Ni hilo, tusikubali kusimuliwa, usikubali kusimuliwa. Wakati mwingine mnaweza mkazisimamia sheria kwa kusikiliza tu, kwa kusikiliza, hamkijui kitu kwa undani. Sasa wakati mwingine ili ukijue kitu kwa undani lazima ukikaribie.